Msikilizaji, mfuatiliaji, karibu sana siku ya leo. Tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji. Sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Kama unavyoona, hatua ya kwanza, huyu madam hapa anavaa maski kwa ajili ya kujikinga, kwa ajili ya tahadhari. Kama tunavyojua, unaweza kuvaa barakoa, maski, au kupata maski yenye filter kama hii hapa, inakuwa bora zaidi. Hatua ya kwanza, anamimina silesi kwenye jaba lake vizuri kabisa. Msikilizaji, angalia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi ni Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Namba zangu za simu hizo hapo kama unapenda pia kumiliki kiwanda chako, kuna kitabu hicho hapo nimeandika cha miliki kiwanda chako. Baada ya kumimina silesi kwenye jaba, hatua ya pili tunamimina chumvi. Hii chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride. Unachanganya kwa pamoja na silesi. Lakini pia silesi bila kusahau inaitwa Texapon. Wengine pia wanapenda kuita unga roll. Kwa hiyo utavichanganya kwa pamoja kwenye jaba. Hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kipata, msikilizaji, kitakusaidia katika vitu vingi, kwa sababu nimeandika bidhaa zaidi ya 20. Nimeandika kuhusiana na vipimo na procedure zake zote za uzalishaji au utengenezaji pamoja na ufungashaji. Kinapatikana katika mifumo miwili hicho kitabu, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. Popote ulipo unaweza ukanitafuta kupitia hizo namba na nikakupatia kitabu chako na wewe ukawa mjasiriamali. Au ukipenda kuingia kwenye madarasa yangu utakuwa chini ya usimamizi wangu mpaka pale utakapokuwa umekomaa katika kuzalisha bidhaa zako. Yes, tuendelee. Hatua ambayo itafuata baada ya kuweka Texapon pamoja na chumvi au sodium chloride, utakoroga kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba chumvi pamoja na silesi vimechanganyikana vizuri kama unavyoona tunavyofanya hapa kwenye jaba. Mwanzo mkorogo unakuwa ni mgumu kidogo, lakini ukishachanganyikana unaanza kuchota maji. Unaweza ukaamua uwe unaweka jagi mbili au jagi moja, lakini vipimo vya malighafi zote msikilizaji viko kwenye hicho kitabu. Ndio maana huwa nasisitiza sana, jitahidi sana kama unapenda kufika mbali katika upande wa ujasiriamali, hakikisha kwamba unatafuta kitabu ambacho pia kiko sahihi kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata maelekezo kamili ambayo yatakusaidia na kukupa mwongozo wa kuyafikia malengo yako ya kuzalisha bidhaa mbalimbali za viwandani au bidhaa za kijasiriamali. Kumbuka ukorogaji msikilizaji ni kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kama umeanza kulia kwenda kushoto basi iwe hivyo mwanzo mpaka mwisho. Kama ni kushoto kwenda kulia basi hivyo. Kama kulia kwenda kushoto mpaka mwisho wa zoezi la ukorogaji. Msikilizaji, mimi ni Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali ambazo zinakujenga wewe na kuwa mtu positive katika uzalishaji au katika ujasiriamali. Baada ya kuona mkorogo wako umechanganyikana vizuri, utaongeza maji. Msikilizaji, kuna watu wanatengeneza sabuni afu zinajitenga katikati, zinajigawa, rangi ya juu tofauti na rangi ya chini. Kwa hiyo hizo ni formula. Lakini ukitumia formula yangu ambayo huwa napenda kuitumia siku zote, hauwezi kupata matokeo ambayo yako tofauti kiasi hicho. Kwa hiyo msikilizaji, karibu sana kwenye madarasa yangu pia kujifunza ujasiriamali huu wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Karibu pia kwa ajili ya kujipatia nakala yako ya kitabu popote ulipo, nitakupostia, nitakutumia kwenye WhatsApp yako, au ukihitaji kitabu chenyewe kama chenyewe pia hard copy naweza nikakutumia popote pale ulipo. Msikilizaji, sabuni hii ya maji haina gharama kubwa. Unaweza kuwa unasingizia kwamba huna mtaji wa kuanza ujasiriamali, lakini sabuni hii malighafi zote ambazo unaona nazitumia hapa nimenunua shilingi 21,500 na zina uwezo wa kutoa lita 27. Na ukihitaji pia kupata maelekezo zaidi, karibu inbox nikupe utaratibu wa kuingia kwenye madarasa yangu au kupata hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako na wewe uanze uzalishaji siku ya leo. Msikilizaji, kumbuka kwamba unapokuwa unakoroga zingatia sana mambo yafuatayo. Cha kwanza, unapokoroga angalau koroga kiasi kwamba usiwe na uwezo wa kusikia ile chumvi ambayo iko ndani, maanake itakuwa haijayeyuka bado. Kwa hiyo koroga kiasi kwamba ile chumvi ambayo iko ndani yote iwe imeyeyuka kabisa na iwe imechanganyikana vizuri na maji pamoja na ile silesi au Texapon kama tulivyojifunza. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo unaweza kuzitumia na ukapata matokeo mazuri ya sabuni yako ikawa iko smoothly, lakini pia ikaacha kujitenga. Baada ya hapo nitachukua maji pembeni lita 3 kama unavyoona. Huku sasa pembeni ninamimina soda ash. Kumbuka soda ash msikilizaji, na wengine wanaita sodium bicarbonate, wengine pia wanaita sodium carbonate, vyovyote tu kawaida unavyoweza kuiita au unavyoweza kukuta imeandikwa. Wengine wanaita magadi soda, japo magadi soda ni ile soda ash halisi ambayo ilikuwa Haijachakatwa kiwandani kwa namna moja ama nyingine. Lakini pamoja na kukoroga hayo magadi soda kwenye maji au soda ash kwenye maji, hatua itakayofuata kwenye yale yale maji lita 3 utamimina sulfonic acid. Vipimo msikilizaji viko kwenye kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, au unaweza ukaingia kwenye madarasa yangu kupitia hizo namba, then nikakupa maelekezo na utaratibu mzuri wa kuweza kupata elimu hii ya ujasiriamali ambayo itakufanya uweze kujiajiri na kuweza kukimu mahitaji yako ya kila siku msikilizaji. Lakini pia kitu kingine cha muhimu zaidi kuzingatia, koroga kiasi kwamba sulfonic ichanganyikane vizuri na soda ash pembeni. Hii hauta, yani hii formula msikilizaji ni nzuri kwa sababu itakusaidia wewe kupata product ambayo inaeleweka. Kumbuka soda ash unakorogea pembeni na huku kwenye jaba huku kuna mkorogo wa chumvi pamoja na silis. Hapa sasa ninaunganisha hii mikorogo miwili kati ya sulfonic acid ambako nimekoroga kwenye ndoo pembeni, ndoo ndogo sulfonic acid na soda ash, lakini mkorogo mkubwa nimeweka sulfonic, no, nimeweka silis pamoja na chumvi. Sasa ninaunganisha pamoja. Huyu ni mwanafunzi wangu nilikuwa naye, nikaona akoroge mwenyewe, zeni mimi nimpa maelekezo. Kwa hiyo na wewe leo una uwezo wa kuanza kufanya biashara ya sabuni ya maji. Ni biashara ambayo inalipa, ni biashara pia ambayo iko vizuri na kipato kizuri. Kwa hiyo unaweza kuipambania. Nitakufundisha pia namna ya kupackage, namna ya kutengeneza lebo ya bidhaa zako, madumu yako yawe mapya, madumu yako yawe sealed, yawe na lebo na sticker ambazo ziko katika mpangilio mzuri. Kumbuka msikilizaji, hapo tayari nimekoroga, nimeunganisha vitu vinne kwa wakati mmoja. Kuna sulfonic acid, kuna soda ash, kuna silis, lakini pia kuna chumvi kwenye hilo jaba ambalo unaona, na sabuni yangu imeanza kutokea na imeanza kuwa nzito. Msikilizaji, fanya maamuzi sahihi leo. Hicho ni kiwanda changu, ni mwanafunzi amekuja kunitembelea na amekuja akaniambia, mwalimu, naomba na mimi unifundishe. Akanunua malighafi zake, then tukaanza kupractice. Hata online pia unaweza kujifunza. Na hii ambayo tunaiweka ni citric acid. Kazi yake kubwa ni kutunza sabuni yangu isiharibike kwa muda mrefu zaidi. Na hii hapa, na hiyo sasa citric acid ndio inatupatia expiry date ya bidhaa zetu kwamba zina uwezo wa kukaa muda gani. Na hii hapa ni glycerin ambayo sasa itasaidia mteja wetu atakapotumia sabuni yetu asipauke mikono mara baada ya kutumia. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaongeza thamani bidhaa yako ili kwamba uweze kupata soko kubwa zaidi. Hakika kwamba mteja akitumia sabuni yako uliyotengeneza, amini kwamba utakuwa umemshika kwa kisoko, kwa sababu tayari ameshakuwa mteja wako. Na hii hapa ambayo nimemimina ni perfume. Napenda kutumia sana harufu ambazo ni za matunda, lavender, strawberry, bubblegum, jasmine 1, jasmine 2, mixer na perfume zingine pia nyingi kama Yomo na Pafu na kadhalika. Kwa msikilizaji, ukipata fursa ya kufundishwa na Mwalimu Almasi, basi utajifunza vitu vingi sana, pamoja na perfume gani nzuri ambayo utaiapply kwa ajili ya kuteka soko lako pia. Msikilizaji, baada ya hapo basi nitakoroga, nitaongeza maji kulingana na idadi ambayo nilikuwa nakusudia maji. Zitakapotimia nitaifunika kwa masaa 3 mpaka 5, then itakuwa imeshatulia kabisa. Ukiamua kuweka rangi utaweka, ukiamua kuacha plain utaacha. Nikushukuru sana kwa muda wako msikilizaji wangu, na nikwambie asante tu. Baada ya kuifungasha bidhaa yako itakuwa katika muonekano huu kama unavyoonekana. Yes, hii ni bidhaa yangu inaitwa Almasi kama jina langu lilivyo, inapendeza. Subscribe msikilizaji, karibu jifunze, karibu nunue kitabu. Asante sana.